Nilikata simu yangu mbio nikakuja. Kufika hapa kwa my sister nikapata ameuawa. Amelala hapo chini, damu iko kila mahali. So ni kisa ambacho kimetushtua sisi kama watu wa ukoo, haswa sana mimi, kwa sababu mimi ndiye niliyeita dada yangu kuja kukaa mahali hapa wakati alikuwa anatafuta mahali pa kuishi, na tumekuwa naye kwa karibu sana. Amekuwa kama dada, amekuwa kama jirani, tumekuwa tukisaidiana kwa mambo mingi sana. So hiyo kifo imenishtua sana sana mimi, watu wa Kakamega County, haswa hapa Lubao hatuna security ya kutosha. Si kisa ya kwanza kufanyika hapa mahali kwa my cousin, hata kwangu, kwa sababu we are neighbors, tumenunua kwa mtu mmoja. Kila wakati tunaibiwa, kila wakati tunavunjiwa nyumba tukiibiwa. Sasa hii ni kisa ambayo imetushtua sana sana kabisa. Tunashindwa leo ilikuwa namna gani, hata wangeiba tu kama kawaida na watoke kuliko kumuua. Tungependa usalama uimarishwe hii area ya Lubao, haswa sana hapa watu wa Chombele hatuna usalama wa kutosha, tunahofia maisha yetu.
Wakipitia mlango wa nyuma, na vile tumeona mama ni kama amepigwa na kifaa butu akakufa. Nyumba haijachafuliwa. Kama kuna kitu imeibiwa, labda ni TV. Vitu zote zilikuwa intact. So polisi wanafanya uchunguzi ili kuweza kupata ni nini ambacho kilitokea. Sisi tumehuzunika na tunasihi tafadhali, yule ambaye amefanya kitendo hiki, kama uko pande zozote, ujitokeze kabla serikali ikuje. Hatuwezi sema ni sababu gani, lakini bila shaka hawakuwa waizi. Vile tunaona ni kama walikuwa na nia ya kuua mama huyu tu, na huyu ni mama mfanyabiashara, anafanya kazi zake, she's very humble, anaishi peke yake, shauri watoto wako shule na mzee ako area ingine. Tunaomba tafadhali wakaaji wote, unajua Lubao Chombeli sasa imekuwa urban center. Ukiwa na compound yako, vile vile tufanye investment ya CCTV. Unaficha CCTV mahali ambapo kisanga kama hiki kikifanyika tunaweza jua ni nani. Lakini katika hiyo mvua mvua, normally tunakuwa na visanga, visa vya ukosefu wa usalama, kubomoa manyumba unafanyika wakati huo wa mvua.
Alipiga hivi kama alipiga na kifaa butu.
Mimi nimeingia ndani nimeona. Si nimeingia ndani nimemwona. Iko sitting room. Damu inatoka tu kama ng'ombe tu yenye.
Sasa si wewe ndio unajuana na huyu mama, umwambie maneno.
General. General niko superior officer.
Hata ni Jumamosi tumekuwa kwa matanga ingine tukakuwa pamoja, lakini tumepata habari hii kwa mshtuko sana na hatujui ni nini kimefanyika. Kwa hivyo sisi kama familia hatujakuwa na ishu yoyote na Nancy ambayo inaweza kufanya labda auawe ama nini. Amekuwa rafiki wa karibu wa kila mtu, lakini sasa sisi tumeshtushwa sana na kifo yake. Ndiposa nimeeleza ya kwamba mambo yamewekwa mikononi mwa serikali, serikali imechukua, na tunaamini kabisa kwamba serikali itafanya uchunguzi unaofaa ili tuweze kupata habari na kiini.
Serikali tusaidie upande wa uchunguzi, tuone ya kwamba aliyetenda kitendo hiki katika nyumba hii amepatikana. Maana ilikuwa usiku na hatukujua chochote, na ni mama ambaye hagombani na mtu katika area hii, ni mama ambaye anaishi na amani na kusalamia tu watu. Kwa hivyo hata mimi nimesikitika sana. Kuanzia Disemba mpaka wakati huu hatujakuwa na mambo mabaya ambayo tumeona katika kijiji hiki, lakini ni haya tu ambayo imetokea usiku wa leo, na ninajua kwa sababu mvua imekuwa mwingi na watu wakiona mvua wanajua tu ya kwamba kupatrol inakuwa saa zingine hafifu, lakini tunaungana na polisi wa Lubao wanatusaidia.
Kwa ajili ya usalama, wana patrol area hii.